Rubaba TV.
Nilikuwa na wasiwasi mimi na wenzangu, nilikuwa na wasiwasi kama tunaweza tukafanya mkutano leo hapa. Tulipata taarifa, tuliambiwa na wenyeji kwamba kuna shughuli inafanyika Misigiri muda huu. Shughuli ya kuipongeza Yanga. Kwa hiyo kwa vile kuna shughuli ya kuipongeza Yanga Misigiri, mapilau yamepikwa na mambo yote mazuri ya neema yameandaliwa huko, na tukaambiwa watu watapakiwa kwenye malori na usafiri mwingine kutoka Kiomboi wapelekwe Misigiri wakalishwe mapilau ili wasije kwenye mkutano huu. Kwa hiyo nilipata wasiwasi sana, kuwa na hofu kwamba haitawezekana kufanya mkutano, lakini washukuru kwamba mmekuja, angalau mliokuja mmekuja. Lakini nataka nianze na hilo kidogo, tuzungumze hivi, maana yake ni nini? Maana yake ni nini kwa mbunge na waziri wa fedha wa nchi kuandaa sherehe, kupika pilau na kusomba watu kwa malori ili wasihudhurie mkutano wa hadhara wa chama kilichoandikishwa kwa mujibu wa sheria za nchi hii? Maana yake ni nini hasa? Wanaopakiwa kwenye malori kwenda kula pilau ni watu wa aina gani hasa? Kwa maoni yangu, inakuwaje mtu anakubali kufanyiwa hivyo? Kwa nini tunakubali kufanyiwa hivyo? Maisha yetu ni magumu sana. Maisha yetu ni magumu sana. Hatuna hela, hatuna vipato, hatuna chakula majumbani, hatuna chakula kwa ajili ya watoto wetu. Ndio maana akitokea msamaria mwema kama mbunge na waziri wa fedha akatupikia pilau ya bure, akatuletea na malori, tunaenda kufanya nini? Tunaenda kula. Kwa sababu kama tungekuwa na pilau majumbani kwetu, kama tungekuwa na kipato, nani ataenda kudhalilishwa namna hiyo? Watu wanadhalilishwa namna hiyo kwa sababu wamepigwa, wakapigika,